Na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ametoa wito wa kurejeshwa kwa hazina ya serikali ya kitaifa kuhusu ustawi wa maeneo bunge maarufu NG-CDF. Nyoro amesema kwamba uamuzi wa hivi majuzi wa mahakama kuu uliotangaza hazina hiyo kwa kinyume cha katiba utaathiri maendeleo mashinani. Kundi la mashirika ya kijamii hata hivyo limeunga mkono uamuzi huo na kutahadharisha dhidi ya juhudi zozote za kurejesha NG-CDF.
Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ni wa hivi punde kujiunga na orodha ya wabunge inayozidi kuongezeka wakielezea kutoridhishwa kwao na tangazo la mahakama kuu kwamba hazina ya serikali ya kitaifa ya ustawi wa maeneo bunge NG-CDF ni kinyume cha katiba. Nyoro, ambaye alikuwa akiyasema hayo wakati wa ibada ya Jumapili katika eneo la Narumoru, alipongeza mabadiliko ambayo NG-CDF imeleta mashinani.
Nauliza mahakama yetu waangalie hii maneno ya kusema CDF itafutiliwa mbali. Na mimi nasema hivyo kwa sababu nimeona kazi ya CDF. Kama mbunge wa Kiharu, shule zetu zote za msingi zinakaa academy, zote ziko na tiles huku chini. Tukisema CDF ikwishe, ni hawa wazazi wa Kenya tunabebesha mzigo ya school fees na maendeleo.
Hata hivyo, baadhi ya mashirika ya kijamii yamesema jaribio lolote la kurejesha tena hazina ya NG-CDF litapingwa kwa mara nyingine mahakamani.
We've heard them saying that they are going to pass another law so that they entrench NG-CDF in the constitution. We are telling them, including the leader of the majority, that there is no legislative genius that can align the NG-CDF or CDF or whatever they want to call it to the doctrine of separation of powers.
Badala yake, yaliwahimiza wabunge kuzingatia wajibu wao wa kutunga sheria, kutathmini utendakazi wa serikali ya kitaifa pamoja na kuwakilisha wananchi.
They have a self motive and initiative to get more money. Have we seen people celebrating that there is more CDF? No. The place of a member of parliament is to pass laws. That is why we are sending them to allocate more budget to education, to infrastructure.
We call on Parliament to now step up their budget allocation and general oversight role to ensure that resources are allocated for the development of grassroots infrastructure for national government functions, while also putting in place budget and policy mechanisms to give full effect to free basic education while keeping post-secondary education affordable.
Hata hivyo, waliwashutumu wabunge kwa madai ya kufuja fedha za hazina hiyo kwa maslahi yao ya kibinafsi ya kisiasa.
No article in the constitution that tells a member of parliament to go and undertake projects in his constituency. When that happens, there is no process of oversighting that member of parliament because his role, his national role is to oversight.
Mnamo Ijumaa, mahakama kuu ilitangaza hazina ya NG-CDF kuwa kinyume cha katiba, lakini waliruhusu kuendelea kutekelezwa hadi tarehe 30 mwezi Juni mwaka 2026 ili kuhakikisha miradi inayoendelea inatekelezwa kikamilifu. Nancy Okware, Darubini Wikendi.